Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, bado tuko katika maonyesho haya nne ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar. Ikiwa katika mwendelezo wa maonyesho haya moja kwa moja leo hii nataka nikwambie kitu kiduchu tu. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kinatoa wahitimu kutoka sehemu tofauti tofauti ikiwemo Zanzibar. Lakini wahitimu hawa taaluma ambao wameipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimeweza kuwasaidia wao kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii bila kusubiria ajira kutoka serikalini, kwa maana kwamba wameweza wenyewe kujiajiri. Leo hii nataka nikakuonyeshe muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambaye huyu yeye amemaliza masomo yake kunako Chuo Kikuu cha Dodoma. Baada ya kumaliza ameweza kujiajiri mwenyewe, lakini hata kuajiri vijana mbalimbali katika kampuni yake. Tuende mimi na wewe tukamuone, na safari hii tutaianza hapa Maisara hadi huko tutakapokwenda. Karibu. Nikiwa safarini naelekea kwenda kumfata mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ili kuweza kujifunza mengi kupitia yeye. Ghafla nikashangazwa na mandhari mazuri ya kisiwa hichi cha Zanzibar. Na unajua kitu gani ambacho mimi kimenishangaza? Vimenishangaza vitu vingi kwa sababu Zanzibar ni jiji kubwa la utalii, lakini kubwa zaidi nimevutiwa na hili kanisa kuu la Mkunazini hapa. Ghafla nikaamua na mimi niweze kuingia ndani ili niweze kujifunza, na wewe hapo mtazamaji uweze kuona kitu gani ambacho mimi kimenivutia zaidi. Hapa ambapo unaona tuna haya masanamu. Haya masanamu ni ishara kwamba wale watumwa wa zamani ambao walikuwa wakiletwa hapa, na kulingana na hivi ambavyo wamepangwa hapa, kila mtu hapa amepangwa na nchi yake ambayo anatoka. Mfano kama huyu anatoka Kenya, Ethiopia, yani kila mtu na sehemu yake anatoka. Unajua kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu wasije wakapata akili za kushirikiana ili wakaweza kutoroka katika haya maeneo ambayo wamewekwa kipindi hicho watumwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hii sehemu ambayo yote imejengwa kanisa hili la Mkunazini ni sehemu hapo awali inasemekana ilikuwa ni soko la watumwa. Watumwa kutoka nchi mbalimbali Afrika walikuwa wakija hapa kwa ajili ya kuweza kuuzwa na wengine kuweza kutumikishwa katika kazi mbalimbali. Na si hicho tu, chengine ambacho mimi kimenistaajabisha zaidi ni hili jengo la kanisa kuu la Mkunazini unaloliona hapa nyuma yangu. Hili kanisa tunaambiwa limejengwa kwa mikono ya watu, yaani watu walikuwa wakichukua zile tope wakifanya plasta na vitu vingine kama hivyo, na hao watu wenyewe walikuwa ni watumwa, waliweza kutumikishwa mpaka kulijenga hili jengo na likafikia hapa ambapo unaona. Kwa vile Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM bado tuko Zanzibar katika kushiriki maonyesho ya 4 ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar, bado tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo viko Tanzania. Na hata wewe ambaye unatutizama unakaribishwa Zanzibar kuja kujionea vivutio mbalimbali vya utalii. Natumai utafurahia, lakini kubwa zaidi utastaajabu kwa sababu kuna mengi sana ya kustaajabisha. Acha tuendelee na safari yetu. Asalamu alaikum. Vipi hali? Shughuli zinasemaje hapa? Haya, asante, nimekaribia. Nashukuru sana, tumefika katika ofisi zenu hapa ZTD. Nimeona hapo nje bango lake. Mtazamaji, kama tulivyoweza kufunga safari kutoka pale Maisara na tulikwambia kwamba tunakwenda moja kwa moja kumtembelea mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Hapa atatueleza mambo mengi sana. Kuwa makini kumsikiliza kwa sababu tutajifunza pia. Tutaanza kujitambulisha jina lako ni nani, pamoja na mwaka ambao umemaliza pale Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na pia sasa hivi baada ya kumaliza unafanya kazi gani ama unafanya shughuli gani?
Mimi kwa majina naitwa Hartha Suleiman Saidi, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2019 na nilifanya degree ya Environmental Science. Kwa sasa nipo Zanzibar, ni director wa kampuni ya ujenzi ambayo inajulikana kwa jina la ZTD Consultants and Construction Company Limited.
Sawa. Baada kukujua tumekujua sasa hivi kumbe ni boss. Na kama nilivyoweza kuambia watazamaji ni kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma pia kinajenga ujasiri kwa wanafunzi wake baada ya kutoka pale kuendelea kujiengeza wao wenyewe, lakini pia kuendelea na masuala mazima ya kujiajiri pamoja na kuajiriwa na hata kuajiri vijana wengine. Sasa tuende moja kwa moja katika taaluma ambayo umeipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Kupitia taaluma ile ambayo umeipata imekusaidiaje mpaka sasa hivi kuweza kufungua kampuni kubwa kama hii na kuweza kuajiri watu wengine?
Elimu ambayo inatolewa Chuo Kikuu cha Dodoma imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana katika mafanikio ambayo mnayaona hapa leo, kwa sababu elimu ambayo tunaipata ni yani inamwezesha mwanafunzi kujiongeza, kwenda mbali na kile ambacho unakipata darasani.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo apart from ile knowledge ambayo unaipata, lakini pia unapata ujasiri na kujiamini kuweza ku take risk kwenye masuala ya business na mambo mengine. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwamba elimu hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma imeniwezesha kujiongeza na kuweza ku take risk kuja katika industry hii ya biashara.
Unaweza kutuambia kwamba ni taaluma gani ambayo umeipata pale?
Mimi nimefanya Bachelor of Science in Environmental Science. Kwa hiyo nimepata taaluma ya mazingira ambayo kwa sasa pia naitumia mbali na kuwa ni kampuni ya ujenzi, lakini pia ndani yake nafanya hii taaluma yangu ya environment naendeleza.
Katika maelezo yako umesema baada ya kumaliza chuo tu uliamua mwenyewe kuanzisha hii kampuni pamoja na wenzio. Mimi nataka kujua kwa nini uliamua kujiajiri mwenyewe na sio kuajiriwa?
Sababu kubwa ya kujiajiri ni kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba chuo chetu cha Dodoma kinafundisha wanafunzi wake waweze kubase zaidi kwenye kujiajiri kuliko kusubiri ajira. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikarudi mtaani nikajaribu kuangalia soko gani ambalo naweza kulifanyia kazi.
Yes.
Kwa hiyo nikaamua ku take risk kuingia kwenye hii industry ya consultants and construction, ambapo niliona kwa wakati ule kuna gap kidogo hapa kwetu kwamba zile consultants companies zipo, lakini kidogo kuna uhaba. Kwa hiyo nikaona ni take hii advantage na nijiengeze kama ambavyo walimu wanasema, ili niweze kujiajiri mwenyewe.
Okay. Sawa, tangu uanzishe mpaka sasa hivi umeajiri vijana wangapi na kutoka maeneo gani?
Tangu tuanze mpaka hapa tulipofikia kwa sasa tuna timu ya watu 36 ambapo kuna wale ambao ni part time, kuna wale ambao ni full time, na katika kundi hili manake kuna vijana kutoka chuo, vijana kutoka sehemu tofauti tofauti.
Yes.
Nao vijana kutoka ardhi wapo ma quantity surveyor pamoja na ma architect. Kuna vijana kutoka DIT, ma civil engineer hawa. Kuna vijana kutoka MUST architect, kuna na maengineer kutoka Karume Institute of Science and Technology. Lakini pia tunao vijana kutoka Sudani ambao nao ni maengineer na ma-architect.
Okay, sawa. Kozi yako inaitwa Bachelor Science in Environmental Science.
Science.
Hii ni kozi ya kisayansi na wanawake wengi wanashindwa kuingia huku katika masuala mazima ya science kwa kuhofia ule ugumu wa haya masomo. Unawashauri nini?
Mimi niwatoe wasiwasi tu kwamba katika kusoma hakuna kigumu, hakuna kozi ngumu, kwa sababu hata hiyo art ambayo watu wanasema ni rahisi, wako bado ambao wanafeli.
Yeah.
Kwa hiyo ni commitment tu ya mtu kwamba na katika hizi kozi si art si science, hakuna ambayo imewekwa kwamba hii ni kwa ajili ya wanawake wala hii ni kwa ajili ya wanaume.
Okay.
Kwa hiyo ile wanawake kusema kwamba kozi ya science ni ngumu ni mtu tu mwenyewe, lakini naamini kwamba unapojicommit ukaingia kwenye kusoma hasa serious, hakuna kinachoshindikana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimefanya science kuanzia chini huku na mpaka juu, nimemalizia chuo nikiwa nafanya kozi ya science na sijapata ugumu wa aina yoyote.
Okay, sawa. Tumezungumza mengi sana. Una kipi cha kuongezea kuhusiana na wanafunzi ambao sasa hivi wameamua kwenda kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kuhusiana na masuala mazima ya huduma mbalimbali zinazotolewa pale chuoni haswa katika upande wa masomo?
Na mimi niwatoe wasiwasi tu kwamba ambaye anahisi kwamba anataka kujiunga na chuo Kikuu cha Dodoma, basi hizo hisia zake manake zinampeleka ndipo, yani amefika anapotaka kwenda, sababu Chuo Kikuu cha Dodoma kiko vizuri kitaaluma, kiko vizuri kimakazi, kiko vizuri katika aspect zote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujiunga, nadhani mlango upo wazi, anaweza akajiunga na wala asiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu wengine wanakuwa na ile kwamba labda chuo fulani kozi iko hivi, chuo fulani kozi.
Okay.
Mimi niseme tu kwamba chuo cha Dodoma kwamba kozi zake zote ziko vizuri, ni kwamba wamejipanga katika kozi zote, ukija kwenye art, ukija kwenye science, ukija kwenye masuala ya teknolojia, masuala yote yani wako vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anayetaka kujiunga nadhani ni muda wake mwafaka huwa anaweza akajoin.
Sawa, mimi nimemaliza maswali yangu. Kuna lolote ambalo nataka kushare labda na watu mbalimbali ambao wanatutazama sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza nianze na fursa ambazo nakuwa nazitoa hapa kwenye ofisi yangu. Ya kwanza ikiwa ni fursa ya internship. Kwa hiyo nikaribishe wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimeona wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti wanakuja wanajoin hapa na sisi. Kidogo mwamko wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwenye ofisi yangu unaona hauko mkubwa sana. Na hii nadhani ni kwa sababu labda pengine watu hawajaelewa kwenye hii construction industry kuna fursa gani ambazo mtu anaweza akazipata. Kwa mfano, chuo chetu hakina courses za civil wala architect. Na mtu akisikia construction industry anadhani kwamba ni moja kwa moja ni civil au architect. Kwa hiyo tunazo fursa nyingine mbali na hapo, ikiwepo hiyo fursa ya environment, mtu anaweza kuja akafanya internship, lakini pia wanaweza kuja wakafanya field. Kuna masuala ya tehama, mambo ya IT, mambo ya software na mambo mengine yanayohusiana na teknolojia, pia tunatoa fursa hizo.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu karibuni sana ambao wanataka kuja kujiunga katika nyanja hizo mbili. Lakini pia nitoe nafasi ya kipekee kwa chuo changu. Naamini chuo hakijakamilika kujengwa, bado tunayo space kubwa ambayo pengine tunahitaji kujenga majengo mengine ya ziada. Kwa hiyo nitoe tu nafasi ya kipekee kwa chuo changu kama mwana alumni kwamba endapo watakuwa wanahitaji michoro au wanahitaji ujenzi au wanahitaji consultation yoyote kwenye construction, basi wakaribie sana.
Okay.
Hapa ni nyumbani, na niwahakikishie tu kwamba watapata kazi nzuri kwa kiwango ambacho wanakihitaji.
Okay.
Kwa sababu tumeshafanya kazi hizi za chuo. Kwa hiyo haitokuwa kama ni ngeni, yani tumeshachora chuo kikuu, kwa hiyo nadhani itakuwa ni mwendelezo tu.
Itakuwa ni mwendelezo.
Yes.
Sawa, asante sana. Mimi nakushukuru kwa muda wako. Tunajua na mambo mengi ya kufanya, lakini ukaamua kutupa muda na sisi kuja kuongea na wewe. Lakini lengo ni kuwafahamisha wale ambao wako tayari sasa hivi kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwamba ni chuo kizuri, ni chuo ambacho kinajenga uwezo kwa wanafunzi kuweza kuajiriwa, kujiajiri wenyewe, lakini hata kuajiri watu wengine kama ambavyo umefanya. Mtazamaji, huyo ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kama alivyoweza kujitambulisha hapo awali kwamba yeye amemaliza, lakini sasa hivi pia ana kampuni yake hii inaitwa ZTD, ambayo kampuni hii imejikita zaidi katika kuajiri pia hata vijana wengine ambao wako nje. Baada ya kuweza kutuelezea kila kitu ambacho kinahusiana na kampuni yako hii, tunaomba basi utupitishe baadhi ya maeneo tuweze kuona utendaji pamoja na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Haya, asante sana, sisi tunashukuru kwa kweli, umetuonyesha ukarimu hali ya juu. Mtazamaji, tumeweza kumsikia mengi sana huyu mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Yeye ameweza kuelezea jinsi gani elimu ambayo ameipata katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM iliyoweza kumsaidia kuweza kufungua kampuni kubwa kama hii ambayo tumeiona na tumemsikia maelezo yake. Lakini pia yote kwa yote, UDOM kama UDOM ni chuo kikubwa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kinawawezesha wanafunzi kuweza kujiajiri wenyewe, kuajiriwa, lakini hata kuajiri wengine kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi nikusihi tuendelea kubakia na UDOM Alumni Corner. Huko kuna mengi sana tutajifunza kuhusiana na wahitimu ambao wamehitimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Naitwa Raifa Abdallah.